Swali ambalo watu wengi wanajiuliza kati ya Harmonize pamoja na Mbosso Khan, nani hiyo siku ya tarehe 28 atakuwa amevamia au amedandia mtumbwi wa vimbwengo? Au nani atapigwa ngumi ndoige? Kwa sababu Mbosso alitangaza na EP yake. EP yake ni kali sana, ali tease tayari baadhi ya ngoma, EP yake ni kali sana, lakini pia at the same time Harmonize akatangaza kuachia album yake inakwenda kwa jina la Made for Us yenye mikwaju 14 ya moto. So mashabiki wa Harmonize wanadai kwamba siku hiyo EP ya Mbosso Khan itazimwa, lakini pia mashabiki wa Mbosso wanadai kwamba Harmonize kadandia mtumbwi wa vimbwengo. Mashabiki wa Mbosso na wa WCB wanadai hivyo. Ukijaribu kuangalia album ya Harmonize na ngoma kama Mwenyewe ambayo haijawahi kusikika popote. Track nambari 2 inaitwa My Way, nambari 3 inaitwa Leave Me Alone yuko na Abigail. Lakini pia nambari 4 inaitwa Wote, haijawahi kusikika popote. Nambari 5 inaitwa Nitaubeba, ngoma kali sana. Nambari 6 inaitwa Utanikumbuka. Nambari 7 inaitwa I Miss You. Nambari 8 inaitwa Die. Nambari 9 inaitwa The Way You Are. Nambari 10 inaitwa Miss Bantu yuko na Spice, ishatoka tayari. Nambari 11 inaitwa Best Friend. Nambari 12 inaitwa Deka. Nambari 13 inaitwa Too Much na nambari 14 inaitwa Ameloa. Binafsi kama naomba sasa nitoe hapo uchambuzi wangu. As you know always mi huwa sinaga upande. Tunasubiria bado tracklist ya EP ya Mbosso Khan ambayo inatoka muda si mrefu. Lakini binafsi naona album pamoja na EP, album ya Harmonize pamoja na EP ya Mbosso zote zinaweza kufanya vizuri at the same time. Unajua kwa nini? Kwa sababu Mbosso Khan waga ana upepo wake mwenyewe. Mbosso waga ana upepo wake, nisiwadanganye. Waga hatakigi makiki wala hatumii nini wala nini. Just assume this time kale ka upepo ka Mbosso ambako huwa kanatembea kenyewe, yani ngoma zake zinaenda zenyewe bila makiki, bila kupigana ngumi wala bila nini, zinaenda zenyewe, jumlisha nguvu ya Diamond Platnumz, cause Diamond ameingia mazima kuisupport EP. Just assume nguvu za hivyo vitu viwili. Kwanza kabisa ni upepo wa Mbosso. As you know, waga hatumii makiki wala nini, ila ngoma zake zinaenda zenyewe. Aliachia tu teaser ya ngoma kama mbili hivi afu zikafanya vizuri. Just assume, alafu ujumlishe na nguvu ya Diamond Platnumz kuingia mazima kusupport EP hii. Kwa hiyo EP hii lazima itafanya vizuri. Lakini pia Harmonize ni msanii ambaye anapendwa sana na ngoma zake akiachia zinafanya vizuri sana. So hii album pia inaweza kafanya vizuri mtaani, japo kuna kitu kidogo amekifanya kimenistaajabisha. Anadai kwamba hii album ataiachia bila promotion, hakuna listening party, hakuna sijui nini wala nini, anaiachia tu kama alivyoiachia ile High School, lakini High School alikufanya vizuri. Kwa hiyo it's better naye pia hii album kama kweli anataka kurudisha kile ambacho au nguvu ambayo alitumia kuiandaa, basi pengine angefanya hata listening party nini, watu wakawa attention nayo, na hisi ingefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo anataka kuiachia hivyo hivyo kibubububu, lakini still ana mashabiki zake ambao right now wanamsupport na kujaribu kuangalia sasa hivi uhusiano wake pamoja na uhusiano wa Konde Music Worldwide unazidi kuimarika baada ya Abdu Kiba kuimba moja kati ya ngoma za Harmonize kule mkoani Mtwara kwenye tamasha la Fiesta. Nikaona Harmonize amekuja kucomment. Inaonekana dhahiri kabisa kwamba right now wana mahusiano mazuri ya kibiashara, pengine ya kirafiki, wao wenyewe wanafahamu which is which. So tarehe 28 ndo tutajua nani hasa kati ya Harmonize pamoja na Mbosso Khan, nani amedandia mtumbwi wa vimbwengo, nani atapigwa ngumi ndo ije. Mashabiki wana maoni gani baada ya kuona wasanii hao wote wawili wanaachia hiyo EP pamoja na album siku sawa? Naomba nianze na wewe, anaitwa Bonny Boy, anasema kwamba subiri apigwe kama ngoma na Mbosso ndio anaga ngoma mbovu. Anaitwa Seta Cat, anasema kwamba nani alianza kutangaza, mbona uko na utimu sana wewe? Anaitwa Beng nani huyu, anasema kwamba yani hapo kwa Mbosso atasugua gaga. Hivi Hamo anajua kama Mbosso ndo msanii wa kiume anayesikilizwa zaidi kuliko yeyote? Yani Mbosso mmoja sawa sawa na Harmonize 60, trust me. Anaitwa Pierre, anasema kwamba Hamo anaenda kutiwa aibu, mwambieni abadili tarehe katika hiyo album, akitoa hits hata mbili kumzidi Mbosso, mi nipo pale. Anaitwa Ayonani huyu anasema kwamba ila Konde ni msumbufu kichizi. Alisema ana album lakini mkabisha ujamaa, kuimba kwake ni kama kukojoa tu. Anaitwa nani anasema kwamba kaona Zuchu amemshinda, anaamua kuhamia kwa Mbosso, ngoja wapimane ubavu, ndo ataona pale WCB level yake ni lavalava. Anaitwa Platnumz Worldwide anasema kwamba kwa hiyo sasa hivi anashindana na Mbosso, sio Diamond tena. Anaitwa Chesi nane huyu anasema kwamba hivi nyinyi hizo ngoma za Hamo zitagusa kwa kan kweli? Atadhalilika mtoto wa mtu, atapigwa ngumi ndoige jamani. Msisahau kuni okay sawa. So kuna baadhi ya watu wanahisi pengine Harmonize kadandia mtumbwi wa vimbwengo kama unavyoona comments za waja, lakini kuna baadhi ya watu wanahisi pengine Mbosso Khan ngoma zake ndo hazitasikika. Anaitwa Juma Idi anasema kwamba Harmonize alishatangaza kwenye Insta story yake hicho kimboso chenu ndo kimeiga. Anaitwa Joseph nani huyu anasema kwamba tuweni serious bila utimu. Harmonize kakubali kufeli mpaka karudi level yake, kaanza shindana na Mbosso, ujue nini? Ashapoteana na anautafuta. Akaweka emoji za kucheka. Anaitwa Pretty Oliver anasema kwamba yani huyu jamaa anapendaga kwenda na upepo. Akaweka emoji za kucheka. Bizo Empire anasema kwamba subirini siku ifike tuone nani atakaa juu ya mwenzie, hilo ndo jibu tutalipata. Okay, sawa. Anaitwa Mimu Mohamed anasema kwamba anakera sana, ni msanii mzuri mkubwa, lakini hajiamini, kazi kutembelea upepo wa wenzake. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanamshambulia hapa Harmonize. Anaitwa K Patrick anasema kwamba shida akasema tusipangiane cha kuposti, ila kazingua sana tu, sasa hivi anatembelea upepo. Anaitwa Lala Umutoni anasema kwamba Mbosso atamchapa mtu ngumi ndoige huyo. Anaitwa Prince Halawa anasema kwamba huyu jamaa mshamba sana walai. Anaitwa Juna Boy anasema kwamba Harmonize alitangulia bana kabla ya Mbosso kutangaza. Anaitwa Tanzania Business anasema kwamba kwani hii tarehe 28 ni ya mtu kumbe. Acha tu wote watoe hizo ngoma. Right? Anaitwa John nani anasema kwamba anataka twende kupitia Mbosso, ila namuonea huruma, atasugua sana. Mbosso ni mtu hatari sana. Jamani, binafsi naona it's fine, acha wote waachie, Harmonize achie hiyo album, lakini pia Mbosso achie hiyo EP. Binafsi mimi ni wasanii wote hawa ni wasanii wangu pendwa. So nitasikiliza kama itaanza kutoka EP ya Mbosso, nitaanza kusikiliza EP ya Mbosso, then nitasikiliza album ya Harmonize, nitasikiliza vyote alafu nijue which is which. Kama unavyoona kuna baadhi ya watu wanahisi pengine album ya Harmonize ndio itavuma zaidi kuliko EP ya Mbosso. Kuna wengine wanasema EP ya Mbosso itavuma zaidi kuliko album ya Harmonize. Kwa upande wako wewe, maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.